Lakini Azam sio timu, Azam ni timu mbovu. Umeelewa? Lakini hayo yote sisi kama
Ngoja kwanza taratibu. Umesema mmefungwa Sawa, tuendelee, angalia kamera.
na timu mbovu, Azam FC ni timu mbovu. Nasema vipi? Sisi hapa niko sawa sawa.
Uko sawa sawa lakini.
Hawezi kuwa sawa.
Nasema vipi? Yaani sisi tulichofungwa sisi, tatizo limeanzia Jumapili iliyopita.
Hawezi kuwa sawa huyo. Hiyo maneno sio mapya, sio mapya hayo.
Jumapili katika mkutano.
Yaani hayo sio mapya, wala wewe.
Unajua katika ule mkutano ilitakiwa sasa si watu wa Simba tuwe wetu moja, yani ule mkutano ungeenda vizuri, tukamaliza vizuri, tukamaliza matatizo yetu.
Saba na yaani wewe bado hujasema, bado wewe yaani wewe bado hujasema.
Hii leo Simba ilikuwa Simba ya sasa hivi ni Simba timu bora, ni timu nzuri. Ila viongozi wetu baada ya kufikiria timu wao wanawaza uchaguzi.
Ila nikwambia kitu kimoja sema.
Kwa sababu kama Mangungu sio anauza swali anasema oh, tutakutana kwenye uchaguzi. Ina maana kiongozi leo anawaza uchaguzi baada ya kuanza timu. Kwa hiyo ina maana Mangungu sasa hivi kwenye timu hii afai, hatufai hata hatufai kabisa. Na mimi nasema kama kuna mtoto anauza bomu, mimi nitanunua kwa gharama yoyote. Mimi naenda kwa Mangungu, mimi nipoke naye, niondoke naye.
Sio peke yako, sio peke yako.
Umeelewa? Yaani niko tayari kwamba kama kuna mtu anauza bomu kwa hela yoyote,
Na mimi
Kidogo mimi nasogea kidogo.
mimi nitanunua bomu. Unaelewa? Mimi nitajifunga, mimi niondoke na Mangungu.
Usikute wanalo usikute hapo wanalo atalipuka jamani. Mimi nasogea jamani.
Umeelewa? Mimi bomu sina hapa, sijanunua bado, lakini nasema kama mtoto anauza bomu aniuzie kwa gharama yoyote, mimi nitanunua na Mangungu.
Ukalipuke na nani? Ndio milio tukiyoitaka hiyo kama watu mulie.
Umeelewa? Kwa sababu ina maana mkutano wa siku ile ulikuwa ni mkutano wa kumeza matatizo. Mkutano ulikuwa kumeza matatizo yote ya Simba Sports Club na Simba kukaa vizuri. Na leo hii huyu Azamu ni timu mbovu.
Sasa Mangungu, sasa Mangungu salikuja kwenye mkutano, Mangungu salikuja Mangungu.
Azamu ilikuwa ni timu ya kufunga hata goli 5. Azamu ni timu mbovu ya kufunga hata goli 5. Ni kweli?
Leo mlikuwa mwafunga hata tano.
Hata 5 Azamu. Sema tu kwa sababu sasa hivi Simba ni kuna tatizo, ina maana kwenye nje ya uwanja hivi kwenye kamati hivi hizi, umeelewa, ziko sawa.
Azamu gani ya kuifunga tano?
Ina maana
Bigi unasema?
Azamu gani ya kuifunga tano huyu? Azamu gani? Alafu asimlaumu Mangungu.
Azam FC.
Kwani Mangungu kwenye mkutano hakuwepo?
sio Azamu hii unaiona wewe.
Si alikuwepo? Shida hawa ni kitu kimoja, hawa wanapenda kula kuliko mambo ya msingi. Yaani Simba kuachwa Solemba hawajaanza leo. Simba wanapenda sana kula hawa.
Ngoja kwenye kula hapo.
Mshabiki wao kuna mtu anaitwa Kisugu, bingwa wa mapishi huyo. Yeye anawaza kula tu muda wote. Kuna mtu anaitwa GB 64, yeye anawaza kula tu muda wote. Hawa washabiki wamekusanya pale kwenye ukumbi, amewapiga maneno maneno blasi mbili tatu, kawapeleka kwenye msosi. Hawa wanawaza kula. Hata mimi jitu inawaza kula tu veje.
Ngoja bwana, mambo kwa shahidi, siku ile ulikula au kula kwenye mkutano?
Mimi siwezi kula kwa sababu
Ah, ulikula ujala?
Ngoja kwanza, kula au kula?
mimi sikula kwa sababu siku ile kitendo
Ah, amekula wewe.
Bwana wewe njoo bwana wewe.
mimi
Wewe kwenye mkutano wa Simba siku ile ulikula au kula?
na sijala. Mungu ni shahidi.
Ah, ah.
Bwana, kuwa serious bwana.
Atanipa sasa hivi. Si wallahi billahi.
Kuwa serious.
Mamangu mwanamke.
Bwana tafadhali.
Na hakuna mtu mama
Mamangu mwanamke. Siwezi.
Ulikula au kula kwenye mkutano?
hata gani?
mimi sikula, hatukula baba.
Nani mwenye mama mwanaume?
Mwina Kaduguda alisema wakati kuna zogo la mkutano kuvunjika,
Yes.
Watu wanakula.
watu wameenda kujazana kwenye foleni ya chakula.
Wale wote waliokula, sawa, ni wale ambao Mangungu analipia kodi.
Huyu bwana alikuwa anasema
Iko hivi. Hawa waache kulukaluka. Sisi sababu tumewapa. Kama kweli hao wanaipenda Simba. Sio najiita Simba hawa. Sio washabiki wa Simba wanasema ndio washabiki. Wanaipenda sana. Kama kweli wanaipenda Simba Sports hawa, wafukuzane. Sisi tunasubiri milio, tunasubiri milio.
mnasubiri?
Tunasubiri milio.
Kama kweli wanapenda Simba, kama kweli wanapenda Simba
Mwaka jana nisikilize. Kama kweli wanaipenda Simba wafukuzane. Sasa na mtu mwenyewe kumfukuza tatizo yule ni Scofield. Wewe Mangungu Scofield, Mangungu si vitu vya yule jamaa yule genius. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hawa ukiwaita kwenye misosi, ukiwaita na ndio timu za Kariakoo. Timu za Kariakoo ndio ukawe kwenye kula tu. Hata wenzao wale wakati tunagombania na kuhusu Faisali waliitwa kwenye juisi. Yaani timu za Kariakoo ukitaka kuziweza weka msosi. Chali hawa.
bwana, mpaka leo jasusi mmeshamjua ambaye anatajwa na Ally Kamwe.
Katika timu ya Simba
Katika kufuatilia fuatilia kwa
sio kama amejificha, na hiyo amejionyesha Jumapili ile. Ina maana Mangungu ameonyesha live, Mangungu amejionyesha live kwamba yeye Simba Sports Club yupo, lakini anatumikiwa si ndio Mangungu?
poa bwana. Mimi nimekuuliza jasusi wa Ally Kamwe.
Ndio nakwambia jasusi wa Ally Kamwe ni Mangungu, kwa sababu sasa hivi Simba ukiona si zote zinatoka, Yanga anazipata, unajua ni Mangungu ndo anatoa. Si mambo ya jezi
Kwa yule Ally Kamwe anaposemaga ndani ya Simba tuna jasusi wetu.
si ndio Mangungu? Hiyo kwa kuficha, Mangungu ndio jasusi.
Bwana, na wewe unajua hivyo?
Sio leo. Nishasema sana. Mangungu ndo jasusi nambari 1 klabu ya Simba.
Kwa Ally Kamwe anaposema tuna jasusi wetu.
Mimi nashukuru Mungu alikama ashakuniambia live hivi. Hata umfuate mwambie Malaika ashakwambia, ashakuniambia live kabisa Ally Kamwe.
Bwana, kamera hii.
Alishawahi kuniambia live Ally Kamwe kwamba Malaika utateseka, lakini aliyokalia kiti chako ndiyo mwenye shida.
Kwa ndio jasusi.
Ndio Mangungu, kwa sababu na mtu wote siku zote, mchawi siku yote atafanya, lazima atajionyesha. Ile Jumapili kwenye mkutano atakajionyesha kwamba yeye anatumika na Yanga. Maana wewe kama